Naibu Rais William Ruto hii leo amenyoshea kidole cha lawama kwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa kile anachodai kwamba ni njama yake ya kuvuruga mipango ya kampeni na mikutano ya muungano wa Kenya Kwanza na azma yake ya urais. Ruto alikutana na wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti tofauti katika kaunti ya Nairobi, ambapo alitoa ahadi za kuimarisha uchumi pamoja na kusuluhisha changamoto tofauti zinazowakumba. Melita Oletenges alikuwepo.
Naibu Rais William Ruto alifanya mkutano na wafanyabiashara kutoka sekta tofauti kaunti ya Nairobi katika uwanja wa Ngong Racecourse. Hapa Naibu Rais William Ruto alirejelea machafuko yaliyoshuhudiwa katika uwanja wa Jacaranda Jumapili na kudai kuwa ni njama ya muungano wa Azimio kuvuruga mipango ya kampeni yake.
Hawataki sisi tupeleke ajenda yetu kwa wananchi. Ndio wameanza kuleta fujo, wanajaribu kuzuia sijui Sakaja asisimame, sijui nani asisimame, sijui nani asifanye, sijui nani asifanye. Mimi nataka niwaulize wale tunashindana na wao, tulizeni boli. Mambo bado, si ndio? Mambo bado. So wawache kizunguzungu, wameshapata kizunguzungu tayari na mambo haijaanza.
Naibu Rais alisisitiza kuwa mpango wa uchumi wa chini kwenda juu, yani bottom up, una lengo la kuimarisha biashara ndogondogo na wastani hususan Nairobi.
Usipige kura kiongozi apate nafasi. Saa ile kiongozi anapata nafasi, lazima wewe ujiulize, mimi nitapata nini? Tunaelewana? Kwa sababu siasa ni maslahi, sio mapenzi, ni maslahi. Siasa si mapenzi, ni maslahi. Mapenzi ni ya girlfriend na mke wako na yule mwingine.
Kwa ile kambi ingine wanachukua maprofesa na wataalam wasomi, wanawaweka kwa hoteli kubwa, wakae wafanye research, watoe manifesto ile ambao walizindua. Hiyo yao inaitwa top to bottom, trickle down.
Licha ya kutofautiana na uongozi wa muungano wa Kenya Kwanza kwa kile alichodai kuwa ni mapendeleo kwa mgombea wa UDA kaunti ya Kiambu, kinara wa chama cha kazi Moses Kuria alihudhuria mkutano wa leo, ila mwenzake wa chama cha Tujibebe wa Kenya William Kabogo hakuhudhuria.
Many people say many things. I have no time to answer anybody because I'm a man on a mission. Nimepewa kazi na William Ruto ya kupanga uchumi. Sio tumekuwa tukipanga hapa leo?
Sasa nimeona ndugu zangu wengine tunasema oh, huku sijui Rigathi dikteta. Tumekuwa na yeye hapa. Tumekuwa na yeye hapa tangu saa 5 tulipofika. Kama alikuwa dikteta, si mngeiona hiyo udikteta?
Naibu Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali yake itashirikiana bega kwa bega na wafanyabiashara na wajasiriamali katika kaunti ya Nairobi ili kuhakikisha ukuaji wa kasi wa uchumi wa kaunti hii, huku akisisitiza kuwa wapinzani wake wana njama ya kusitisha kampeni zake katika kaunti ya Nairobi na wala hilo halitomtikisa. Melita Oletenges, NTV, Nairobi.